Eh? Niko na mashida zangu nang'ang'ana huku nje nisaidie familia yangu, alafu sina hiyo time. Mimi mtu mwenye naishi Githurai sina maisha, yeye kama kuna maisha, mbona mimi maisha yangu ndogo inamsumbua? Ha? Mimi hata sikutaja jina lake. Ulisikia Obinna ndiye alikuwa anasoma comments akiniuliza. Nikiambia Obinna, mimi I don't want to talk about it. Hamkusikia nikisema siku nataka kuongelelea hiyo story mimi? Hamkusikia? Hamkusikia nikisema mimi sitaki kuongelelea hiyo story? Hamkusikia nilisema aje mimi sitaki kuongelelea hiyo story? Yeah, nilisema no, sitaki kuongelelea. Kama ningekuwa nataka, mbona nimuongelelee? Mimi tumeenda huko kuongelea mambo yetu sisi wenyewe, venye tunaweza jijenga. Mbona niongelee mtu mwingine, itanisaidia na nini?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Achana nayo. Ambia Mary akuje tucheze. Mtu wa miaka 32 kitu tu angesema ni kunyonya mboro. Mtu wa miaka 32 years. Hiyo tu ndio aliona tu anaweza sema na ako so proud. Oh, hiyo tu ndio aliona tu anaweza sema. Juu hakuna kitu kingine ya maana. Hebu mwambieni Mary akuje tucheze. Sitaki niongee. Juu nikiongea saa hizi, yani hasira niko nayo sasa hivi vile nasikia. Let me just leave it. Amina amesema kuja for it fine. Hebu nione Mary. Ambieni Mary. Mimi ana nini bado? Yeah, I don't need to talk about it. Alafu mtasikia baadaye mtu akisema Sabina ni mchokozi. Baadaye mtasikia mkisema Sabina ni mchokozi. Yet mimi sijachokoza mtu yoyote. Eh? Niko na mashida zangu nang'ang'ana huku nje nisaidie familia yangu, alafu sina hiyo time. Mimi mtu mwenye naishi Githurai sina maisha, yeye kama kuna maisha, mbona mimi maisha yangu ndogo inamsumbua? Ha? Mimi hata sikutaja jina lake. Ulisikia Obinna ndiye alikuwa anasoma comments akiniuliza. Nikiambia Obinna, mimi I don't want to talk about it. Hamkusikia nikisema siku nataka kuongelelea hiyo story mimi? Hamkusikia? Hamkusikia nikisema mimi sitaki kuongelelea hiyo story? Hamkusikia nilisema aje mimi sitaki kuongelelea hiyo story? Yeah, nilisema no, sitaki kuongelelea. Kama ningekuwa nataka, mbona nimuongelelee? Mimi tumeenda huko kuongelea mambo yetu sisi wenyewe, venye tunaweza jijenga. Mbona niongelee mtu mwingine, itanisaidia na nini? Itanisaidia na nini? Itanilipia bills any month. Sasa tuko any month itanilipia. Mimi kitu nilisema, like what I said, what Kenya nilisema, what I said it was true. And it was true. If I was lying, kama mimi nilikuwa nadanganya, angekuja na evidence ya kutoka huko Kisii, ile hospitali tulienda Kisii, akuja nazo aseme hizi hapa results zenye nilipimwa Kisii ndio hizi. Then I will be lying. Mbona leta vitu hapa Nairobi? Kwani tulikuwa Nairobi hiyo time? Ilikuwa Nairobi hiyo time. Na kubeba ufala sana. Achana nayo, ni sawa. Niachana nayo. Sasa.
Sijui alikuja huko alikuwa anajaribu kuniharibia jina ama anataka kuni bring down. Mama, mimi sina haja. Sina haja na ufilm mama, sina haja na chochote. Sina haja na chochote. Usione mimi nilienda huko kutaka chochote. Sina haja na chochote mimi. Sina haja. Nimezoea maisha yangu, niko hivi, niko sawa nayo. Sina haja na anything mimi. Sina haja na anything. Na siwezi kuharibia jina ama niongee kitu yenye hakuna. Hata huyo kapteni wako mwenyewe ndiye alikuja akasema. Guys, nani alisema ni yeye hata akonayo? Sasa alikuja akasema yeye mwenyewe hapa. Mnajua mwenye alisema? Si mnajua mwenye alisema hivyo? Anyway. Hebu tuache hizo story. A whole me. Mtu anasema anaweza kucha. Anyway. Wacha tu nisiongelee story. Ilikuwa ni mlambe kuma, niache kunyonya mboro. Okay. Nani wako kwa guest? Wacha tu nicheke kwa sababu nacheka na sioni, nasikia tu nicheke. Anyway, I'm still young. Yeah. Mtu amenishinda na miaka 10. Nafaa tu ni nini? Nijue tu ni uzee. Watu wakizeeka wanakuanga hivyo. So, it's fine. It's fine. Alafu, hebu wasomeni hiyo comment. That's why I said action speaks more. Action speaks more. Actions zina speak more. Unajibisha sana sasa, mimi hata siongelee hizo story. Juu nikiamua kuongelea hizo story, hata sijui watu watakuwa wanaficha wapi sura. So mimi hata sijaongelelea hizo story. Nimekaa bako. Siongelelei, sina haja nazo. Juu nikiongea hata mtashtuka. Mtashtuka. Ama ilikuwa plan ya Obinna, I don't know. I don't know about that. We move on, yeah. Oh, na na. Wacha nianze kuangalia comments. Juu nikiangalia nyinyi watu wa comments nyinyi. Acha tu niachane nayo by the way. Your action speaks louder than words. True. Maliza ndio zinanibo. Gra pia mnaweza followiana. Mashuka super asante. Ngoja. Hawa watu hawakupendi, nyamazia tu hizo story. Nataka mimi sote Samira alisema sawa, yeye ndio hakupima, so meaning yeye ndio alikuja. Unajua mimi siongeangi sana. Yeah. Naachanga tu Mungu atende na mtajionea nyinyi wenyewe. Si ndio? Mimi siongeangi sana. Mtajionea nyinyi wenyewe. Wacha ni focus na maisha yangu mimi.
Mambo crush. Eli wewe. Nyavesh. Nyavesh ametoka. Ametoka. That was so embarrassing, but it's fine. That was so embarrassing, but I will just leave it like that. Crap. Follow your name, guys. Ira ako busy. Sasa hiyo hebu ni unpin mwenye amepin hiyo comment unpin ama nimtoe moderator. Mtu amepin hiyo comment ya unpin. Hi Patricia. I was embarrassed yo. Yeah, that was so embarrassing. How are you? I'm good. Ndio nashindwa. Ndio nani huyu jamani? Who is that? Huh? Hapo kidogo tu. Okay. Yeah.
Kwambia nataka uwe ambassador wa duka langu lakini hukunijibu.
Oh, nilisahau.
Ah, uko na mambo mengi.
Nilisahau.
Sasa tunafanyaje? Nitakupataje sasa?
Nitumie umetumia namba yako? Ndakutext.
Nilikutumia namba, message ambayo hata kama saizi ingekuwa tumeelewana.
Hebu sema hi. Sema hi alafu nitaona.
Nilisema kabisa. Aya, kwa kama tutaelewana iti misi tutaifanya sasa hivi, si ndio? Manake mimi tangazo langu na kulipa kwa siku, but ni masaa 2 tu basi. Kama watu watanunua watanunua, kama wanunue hawezi kununua. Kwa kama nitakulipa saa hizi ni masaa 2 utanifanyia kazi yangu kama tutakubaliana, but tukimalizana ni hivyo. Kama kesho tena utakubali hivyo, lakini mimi nalipa kwa siku.
Tutaongea basi nikitoka live.
Haya, amna mpaka utoke au tuongee saa hizi.
Ni text nikitoka tutaongea.
Haya, sawa.
Tamu sana. Acha ni invite Bansi alafu kitu itoke alafu ndo niweke. Si ndio? Ni hapo mama anapiga 10K plus sasa hii. Tunafanana. Acheni kutuma guest yake.
Hey Sabrina.
Bye.
Hi, how are you?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.